Taarifa za nchi nzima ambazo zingeweza zikatusaidia sana katika kupunguza madhara katika nchi. Kwa hiyo wito wangu mimi ningependa taarifa zote mnazozipata zifikishwe huko zinakotakiwa kufika bila kuwa na urasimu wa kuandikiana. Maana najua ndani ya serikali hakitoki kitu mpaka waziri aandike. Kuna maafa yanatarajiwa ya mafuriko Mbeya leo, mtaandika karatasi mpaka waziri aipate wiki ijayo. Hayo sio maafa tena. Kwa hiyo mkishaiona hapa kwenye situation room, situation ambayo inatoa tahadhari labda au inaonyesha kwamba kutakuwa na janga la moto, kimbunga, mafuriko au sijui jua kali mahali fulani, from there whether ni ofisa wa cheo cha chini, cheo chochote, basi hiyo information ipeleke huko ili wale watu wachukue tahadhari, badala ya kumtafuta katibu mkuu, sijui mkurugenzi wa maafa, sijui na nani. Hizo habari zitakuwa hazina maana tena mpaka zitakapofika kwa urasimu, zitakuwa haziwezi kutumika kwa sababu hali ya maafa kule itakuwa pengine imeshaleta madhara makubwa au imeondoka. Kwa hiyo ningependa taarifa hizi za maafa zifike. Nyinyi mnayo nafasi ya kujua taarifa za maafa sasa hivi za aina zote, kama mlivyokuwa mnaniambia pale habari za mioto, vimbunga, mnazo taarifa za sasa hivi. Hizo taarifa za sasa hivi zifike Kagera, kila mahali. Mkiona taarifa ya janga la moto Serengeti, waambieni sasa hivi. Msisubiri tena kuandika kwenye karatasi, katibu mkuu waarifu wale, moto utakuwa umeshaondoka au umeshaleta madhara. Mkiona taarifa yoyote ya kimbunga, iwe Hidaya, sijui kimbunga gani, tangu formation inavyoanza, nendeni huko Mtwara ambako kunatarajia kuleta madhara, waambieni na muasisitize na msimamie, muone kama kweli wamechukua tahadhari, kwa sababu msipowasimamia, yakitokea serikali inaingia gharama kubwa sana katika kuweka hali sawa. Muangalie uwezekano kama na sisi raia tunaweza tukatembea kwenye simu yetu, tukibonyeza mahali tunaweza tukajua situation ya maafa au hatari yoyote inayoweza kutokea ndani ya simu, kila mahali. Yani information zote mkaziweka pamoja. Mtu akiwa asubuhi anaamka hivi, mvuvi anaamka hivi, anajua upepo leo unavuma kutoka wapi kuelekea wapi, upepo wa kiasi gani, una nguvu kiasi gani, nikavue au nisivue. Watu wa hifadhi wajue kabisa leo la hapa kuna sehemu kuna hatari, hizi alama zinaonyesha pengine kuna janga la moto linakuja, wajiandae wakae huko ili kuhakikisha kwamba ikitokea moto wanakuwa. Kwa hiyo kila mtu apate taarifa kwenye simu. Mimi najua mnaweza mkatengeneza mfumo ambao unaweza ukaunganishwa na nyinyi raia akapata, badala ya kutumia information hizi kumpigia mkuu wa mkoa au sijui afisa wa maafa wa mkoa kule, halafu anamwambia nani. Ningependa kuona kila raia ana uwezo wa kuingia whether ni website au kama mifumo hii ya simu mkatengeneza, mtu akibonyeza, na iwe bure, kwa sababu hii ni huduma, msianze tena kutoza pesa. Mtu aingie aweze kuangalia situation ya majanga yote kwa siku, na kama inabadilika basi hata kwa masaa, kwa sababu nyinyi mnapata hapa taarifa za kila saa. Kwa hiyo kama inabadilika, awepo mtu anafeed hizo information kwa kadri zinavyobadilika. Hapo tutakuwa tumefanya kazi yetu.
Chumba hiki cha ufuatiliaji wa majanga na utoaji wa tahadhari ya awali ambacho ni sehemu ya kituo cha operesheni na mawasiliano ya dharura kilichopo idara ya management ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu, kina jukumu kubwa la kufuatilia majanga mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali, lakini pamoja na hiyo ni na sambamba na kutoa tahadhari ya awali kwa ngazi mbalimbali. Kwa kimsingi kituo hiki kinashirikiana na vituo mbalimbali katika ngazi ya taifa, lakini katika ngazi ya mikoa kuna vituo vya operesheni za maafa ambavyo vinatarajiwa kuanzishwa katika mikoa yote, ambayo ni jukumu ambalo limeainishwa katika sheria yetu ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 ambayo imeelekeza kwamba kila mkoa unatakiwa kuwa na kituo cha usimamizi wa maafa ambacho kitashughulikia dharura mbalimbali za maafa, lakini pia kitafanya ufuatiliaji wa majanga mbalimbali yanayotokea katika mkoa husika. Kwa utaratibu uliopo sasa hivi, Ofisi ya Waziri Mkuu inafanya ufuatiliaji na kusimamia uanzishwaji wa vituo hivyo, ambapo wiki moja iliyopita Tuliweza kukutana na makatibu tawala wasaidizi wanaosimamia sehemu ya mipango ambao kisheria wamepewa jukumu pia la kusimamia vituo hivyo, ambapo tulikutana kwa ajili ya kufanya majadiliano ya miongozo ya namna ya kuanzishwaji wa vituo hivyo na namna ya uendeshaji wa vituo hivyo. Kwa kimsingi hilo ni kwa maana ya uanzishaji wa vituo hivyo katika ngazi ya mikoa ni jukumu ambalo lipo kisheria na tayari tumeanza kulifanyia kazi, ambapo vituo hivyo vitakapoanzishwa katika ngazi ya mikoa vitaunganishwa moja kwa moja na kituo kikuu hapa tulipo, kituo kikuu cha operesheni na mawasiliano ya dharura. Na kimsingi mifumo yote iliyopo katika chumba cha ufuatiliaji wa majanga na utolewaji wa tahadhari za mapema, mifumo hiyo pia itawekwa kwenye vituo vilivyopo katika ngazi ya mikoa, na hivyo basi kwenye ngazi husika, kwa maana kwenye ngazi ya mkoa, wataweza kufanya ufuatiliaji wa majanga katika eneo lao husika, lakini pia kuunganishwa moja kwa moja na kituo kikuu cha taifa katika ufuatiliaji wa majanga husika.